Hi beauties, karibuni tena. Kabla hata tujaanza somo letu la leo, please subscribe. Itakuja alama ya kengele, utaibonyeza pia. Baada ya hapo, please like kama itakuwa imekusaidia, share kwa yule ambaye utapenda naye ajifunze kama sisi, bila kusahau weka komenti yako. Well, kwa kuanza nitaanza kwa kupaka primer yangu vizuri kabisa. Primer ambayo naitumia kwa siku ya leo ni Stay Matte. Baada ya hapo nitachukua brush yangu, nitaisambaza vizuri kabisa primer yangu ili isambae vizuri usoni kwangu. Baada ya kusambaza vizuri kabisa primer yangu, nitatengeneza nyusi zangu. Baada ya hapo sasa tutaenda kwenye eyeshadow yetu ya siku ya leo, tunaenda kuipaka. Tunaenda kupaka eyeshadow ambayo itakuwa ni colorful eyeshadow. Kwa hiyo nitaanza kwa kutengeneza mstari wangu wa crease kwa kutumia rangi ya purple, ni zambarau ambayo imekolea zaidi. Kwa hiyo baada ya kutengeneza mstari wangu, nitaenda upande wa juu, nitachukua purple light au rangi ya zambarau ambayo kidogo imepauka, nitaweka, na baada ya hapo nitaenda juu kabisa kwa kumalizia na transition color kwa kutumia rangi nyingine ya purple ambayo ni purple ambayo inaenda kwenye pinkish kidogo. Kwa hiyo nitahakikisha natumia brush yangu vizuri kabisa. And eyeshadow palette ambayo naitumia kwa siku ya leo ni Gelanzi eyeshadow palette. Kwa hiyo ni palette kubwa ambayo ina rangi karibia zote muhimu. Ni palette ambayo napenda kuitumia nikiwa napaka eyeshadow za rangi kama hivi. Kwa hiyo naweza nikaitumia kwa mtu yoyote yule, aidha ni bibi harusi ama ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo ni palette moja ambayo inanifanyia kazi vizuri sana. Baada ya hapo nitaenda sasa kuanza kukata eyeshadow yetu. Kama kawaida tunakata kwa kutumia concealer ya Kiss Beauty. Ndio concealer ambayo mimi napenda kuitumia kwa sababu ina concealer ambayo ni light, na concealer light au concealer nyeupe ndio ambayo mimi napenda kuitumia nikiwa natengeneza half cut crease au kama nitakuwa natengeneza eyeshadow ya kukata. Kwa hiyo nitakata kama hivi na kuhakikisha kwamba kwenye ule mstari wangu wa kwanza kabisa nilioanza kuuchora kwa kutumia rangi ya zambarau iliyokolea, kwa chini yake ndo naenda sasa kuanza kukata, nikihakikisha kwamba ile rangi yangu nyeusi lazima inabakia kidogo kidogo sana, ule mstari ambao tuliuchora kwa kutumia zambarau ambayo ilikuwa imekolea. Kwa hiyo nitauacha mstari huo mweusi ili uweze kukaa na kubakia. Baada ya hapo sitaki concealer ikawa nyingi. Kama unakumbuka mara ya kwanza tulipokuwa tunaandaa eyelid yetu nilikuwa nimepaka concealer, na sasa hivi wakati nakata nikaweka tena concealer. Kwa hiyo sitaki layers zikawa nyingi za concealer, ndio maana utaona hapo nimechukua pamba yangu naanza kuifuta concealer ili niende nikaweke concealer yenye layer moja peke yake kama hivyo. Baada ya hapo nitaisambaza vizuri kabisa concealer yangu ili sasa niende nikaweke eyeshadow yangu na ikae vizuri zaidi. Well, baada ya hapo nitaenda sasa kuanza kuweka rangi yangu kutokea kwenye outer V. Rangi yangu ya kwanza kabisa ambayo naenda kuanza nayo ni rangi nyeusi. Kwa hiyo nitaweka kwenye brush yangu vizuri kabisa rangi yangu nyeusi kama hivyo, kutoka kwenye the same palette niliyokuambia inaitwa Gelanzi, ni eyeshadow palette kubwa. Kwa hiyo ina rangi karibia zote rangi muhimu. Nitapaka. Baada ya kupaka nitaendelea sasa kuongeza rangi nyingine. Tayari nimeshaweka rangi yangu nyeusi, na hapo rangi ambayo inafuata ni ile purple ambayo nilitumia kuchora mstari wangu wa crease kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nitachukua ile rangi ya zambarau ambayo imekolea zaidi nitaiweka. Baada ya hapo nitachukua Rangi ya zambarau ambayo niliitumia kama transition ni rangi ambayo iko light kidogo kama unavyoiona hapo, ni zambarau ambayo kidogo inaelekea kwenye upinki. Nitaweka, na baada ya kuweka nitaanza sasa kuichanganya vizuri kabisa rangi yangu ili ikakae vizuri kama hivyo ambavyo unaona. Well, na kwa mbele zaidi au kwa mbele kabisa nitaenda kuweka rangi nyeupe. Rangi nyeupe naenda kuitoa kwenye the same palette kama nilivyokuambia kwamba ni palette ambayo ina rangi zote muhimu ambazo wewe utakuwa unazihitaji. As you see, kwanza kabisa ni palette ambayo rangi yake inakaa vizuri. Kwa wale ambao walikuwa wanahitaji niwaambie palette zipi ni nzuri katika upande wa eyeshadow, Gelanzi ni moja kati ya eyeshadow nzuri kwa wale watu ambao tunapendelea colorful eyeshadow. Kwa hiyo hii ni eyeshadow moja ambayo unaweza pia ukawa nayo kwa sababu pia rangi zake zinashika kwa urahisi kabisa. Sio zile eyeshadow za kuhitaji kuweka rangi nyingi ndio ishike, hapana. Ni eyeshadow ambayo iko vizuri na inakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya kuchora eyeshadow yangu vizuri, nitaenda upande wa eyeliner. Eyeliner ambayo natumia ni Kiss Beauty, ni zile wanja mbili ambazo tunazikuta katika kiboksi. Moja inakuwa ni wanja wa brown ambao tunautumia kwa ajili ya kutengenezea nyusi zetu, na mwingine ndio huu wanja mweusi ambao mimi naenda kuutumia kwa ajili ya kutengenezea eyeliner. So tumefika katika upande wa foundation, hakikisha unakanda, usifute foundation yako. Hakikisha unakanda vizuri kabisa kwa utaratibu mzuri ili foundation yako ikakae vizuri. Ukiwa unakanda eyeshadow yako nani foundation yako kama hivi, moja kati ya faida itakusaidia foundation yako kukaa vizuri na kuwa na muonekano mzuri kabisa kuliko kuwa unafuta. Ukiwa unafuta, kwanza kabisa michirizi ya brush itakuwa inabakia. Mbali na hapo, ukiwa unafuta haitokufanyia coverage nzuri katika ngozi yako. So baada ya kumaliza upande wa foundation, tutaenda upande wa highlights. The same palette ambayo huwa naitumia upande wa concealer ndiyo hiyo hiyo ambayo naenda kuitumia upande wa highlights pamoja na contour. Ni Kiss Beauty concealer palette. Kwa hiyo nitapaka sehemu zote ambazo zinahitajika kufanyiwa highlight, na baada ya hapo nitaenda upande wa contour kwa kupaka dark concealer, and from there nitaanza kublend. Baadaye kabisa tutaangalia process ambazo zitafuata. Please guys, kwa wale wote ambao hamja subscribe, please subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications zote punde tu ninapokuwa nimeweka video mpya katika YouTube channel yetu. And kama kawaida, as I told you, nimekuwa nominated katika tuzo za Swahili Fashion Week. Please unaweza kunivotia kwa kutuma email kama inavyoonekana hapo. Ni unatuma email at, unaandika email yako alafu tunaituma kwenda vote@swahilifashionweek.com. Halafu kwenye upande wa subject pamoja na compose email utaandika SFW, utaacha nafasi, utaandika MA, utaacha nafasi, kisha utaandika 06, na hapo utatuma. Utakuwa umemchagua Tunu Designs kuwa Makeup Artist of the Year. So tutaendelea kublend vizuri kabisa concealer yetu kama hivyo ambavyo unaona tumesha sambaza vizuri kabisa contour yetu, na baada ya kusambaza contour tutaenda kusambaza pia upande wa highlights. Namna nyingine ya kuvote kama utakuwa na message za kawaida, utatuma kwenda namba 1567 mwisho 0, utaandika SFW, utaacha nafasi, utaandika MA, utaacha nafasi, kisha utaandika 06, na baada ya hapo utatuma. Utakuwa tayari umevote kwa kutumia meseji za kawaida na kumchagua Tunu Designs kwa Makeup Artist of the Year.
Tafadhali, mwisho wa votes ni tarehe 3 Disemba. Please vote for me. Kama unavyoona, tuendelee kuwa tunajifunza mambo mengi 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 mazuri zaidi. Upande wa baking nitaenda kutumia my favorite baking powder ambayo ni Airspun. Ni moja kati ya poda za kufanyia setting nzuri mno. Kwanza ina harufu nzuri, pili haikai kuweka mabonde mabonde kwenye uso. Yaani ni moja kati ya poda nzuri sana kwa ajili ya kufanyia setting. Nzuri mno, nzuri sana yani. Upande wa finishing nitaenda kutumia LA Girl finishing powder. Kwa hiyo nitapaka sehemu zote usoni bila kujali sehemu fulani nilifanya highlight, sehemu nyingine nikafanya contouring. Kwa hiyo nitapaka sehemu zote kwa mwendo ule ule wa kukanda ili poda yangu iweze kukaa vizuri zaidi usoni. Bila kusahau nitaenda katika upakaji wa bronzer kama hivyo ambavyo unaona. Nitapaka vizuri kabisa bronzer yangu ili iende ikakae vizuri na kuniwekea uso wangu sawa. Baada ya hapo nitaenda upande wa blusher pamoja na highlight kama hivyo unavyoona, ili tu niende nikachonge uso wangu uweze kukaa vizuri zaidi. And this look ndio look ambayo tulikuwa tunaisoma darasani kwetu kwa wale wanafunzi ambao huwa nakuwa nao katika live training. Kwa hiyo hii ndio look ambayo tuliisoma kwa siku za hivi karibuni kwa wanafunzi wangu. And kwa wale ambao wanahitaji kuwa na live training, karibuni sana. Namba yangu ya simu ipo katika description box, unaweza kujoin darasa letu. Kwa wale ambao wanahitaji pia online training, nipo kwa ajili yenu. Karibuni sana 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 sana. Tafadhali subscribe. Kwa wale ambao hamjanifollow katika Instagram account yangu ni tunu_designs kama inavyoonekana hapo juu. Please follow me for more updates. Kuna updates nyingi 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 sana. Unaweza kuvutiwa na makeup na ukahitaji tuifanyie video. Kwa hiyo sitosita kuwaonyesha namna gani ambavyo nimeachieve look hiyo ambayo mtu atakuwa amehitaji kuona. Kwa ajili ya kumalizia, napenda sana kupaka lip gloss. Kwa hiyo nitaenda kuchukua lip gloss yangu, nitaenda kuiweka mdomoni ili iweze kuniongezea mvuto zaidi. Bye dears.
Thank you.